Naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Zitto ambaye atafuatiwa na Mheshimiwa Rita Mlaki.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, napenda na mimi kuchukua fursa hii kushukuru kwa kupata nafasi ya kuweza kuchangia mjadala huu. Nasikitika kwamba mchakato huu ambao ungepaswa kutengeneza maridhiano katika nchi yetu unajenga chuki, unajenga kutengana, unajenga majibizano ambayo kwa kweli hata wananchi wanaotuona huko wanatushangaa sana. Tumesikia lugha kali sana za kibaguzi humu ndani, na hakuna juhudi yoyote hata kwa kutoka kwa viongozi wetu ambao ni mastatement kukemea ubaguzi. Hakuna sumu mbaya katika nchi yoyote kama kuendekeza ubaguzi. Na bahati mbaya sana, kauli za kibaguzi za vitisho zinatoka, watu wanashangilia. Msinishangilie. Watu wanashangilia chuki, watu wanashangilia matusi. Hatuwezi kujenga nchi namna hii. Tujadiliane kwa hoja, watu wenye hoja zao watoe hoja zao, baadaye tukubaliane, tuamue, na tukatokeamua kitakwenda kwa wananchi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, muungano ni imani. Ama wewe unaunga mkono muungano au haungi mkono muungano. Muundo wowote ule wa serikali wowote unaweza ukavunja muungano wowote, iwe moja, iwe mbili, iwe tatu. Kama hakuna mwafaka itavunjika tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Somalia ilikuwa nchi moja, zimeungana nchi mbili, British Somaliland na Italian Somaliland, ikawa moja chini ya Siad Barre. Iko wapi leo? Ilikuwa serikali moja, ilivunjika. Malaysia ilikuwa ni shirikisho, ilivunjika. Ethiopia imevunjika. Sudan imevunjika. Hakuna mahusiano yoyote ya idadi ya serikali na kuvunjika kwa muungano. Ni swala zima la maridhiano. Tusiporidhiana hata iwe nini, itavunjika tu. Na huu mchakato na wa kujenga maridhiano. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna baadhi ya wajumbe wanazungumzia gharama, kwamba tukibadilisha muundo wa serikali tukawa na serikali tatu, gharama zitakuwa kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna mpaka sasa utafiti wowote wa kitaalamu ambao unathibitisha hili. Na baadhi ya wachumi ambao wamejaribu kama Profesa Osoro mwalimu wangu wameshindwa kulithibitisha, kwa sababu unachokifanya ni kunyambua. Unaondoa yale mambo ambayo sio ya kidola, unayaweka pembeni, yanaongozwa. Na nimesikia kuna watu wanasema tutajenga ikulu mpya. Kwani nani kasema lazima tuwe na marais watatu? Nani kasema? Tunaweza tukawa na rais mmoja kwenye nchi moja, wakuu wa serikali wawili. Si ni tatu hizo, tunahitaji kujenga ikulu mpya? Ni jambo la makubaliano tu, tukae tukubaliane. Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti, tunahitaji kwa ujumla sisi bajeti ya mwaka huu ni shilingi trilioni 18. Katika shilingi trilioni 18, shilingi trilioni 5.3 ndizo ambazo zinahudumia wizara ambazo ni za muungano. Mapato yetu tunayokusanya ya kodi ni trilioni 10, pamoja na mapato mengine maduhuli ya serikali ni trilioni 11. Lakini mwenyekiti, niwaambie, uwezo wetu ni wa kukusanya zaidi.
Leo hii theluthi ya fedha ambazo zinakusanywa katika customs duty tunasamehe theluthi, sawa sawa na shilingi trilioni 2. Leo hii kamati inayoongoza PAC inafanya uchunguzi, kuna jumla ya shilingi trilioni 2.3 kila mwaka hatuzikusanyi kutoka kwenye makampuni makubwa. Uwezo wetu wa ndani wa kodi hivi sasa ni 17% tu ya pato la taifa, lakini tunao uwezo wa kukusanya zaidi mpaka 25% ya pato la taifa. Tunao uwezo wa kuendesha muungano wa serikali za idadi yeyote ile tukiamua. Ni uamuzi wetu tu, wala hahitaji kuongeza kodi sana sana. Na napenda niwaambie wafanyakazi, sana sana tunao uwezo wa kupunguza hiyo pay as you earn kama tukusanya makusanyo mengine. Tujadiliane tu, hatuna sababu ya kutukanana, hatuna sababu ya kutishana. Hii nchi tumeshajenga kwa pamoja kwa muda mrefu, tujikite tuhakikishe kwamba tunakwenda sawa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hofu za serikali ya muungano kutokuwa na fedha ni hofu halisi, na wala msijidanganye kwamba hofu hizi sio halisi, ni halisi. Mtu mmoja amemnukuu Profesa Lipumba hapo. Ni kweli ushuru wa bidhaa peke yake hauwezi kutosha kuendesha serikali. Ni kweli, ni kweli kabisa, kwa sababu ushuru wa bidhaa mwaka jana umetuingizia shilingi trilioni 1.9 tu, 1.9 tu. Huwezi kuendesha serikali ya muungano na ushuru wa bidhaa peke yake. Lakini nini kazi yetu sisi? Ndio maana tuko hapa, tunaingia humu ndani kwa ajili ya kuboresha hayo maeneo. Kama hatuwezi kuboresha hili, tumekuja kufanya nini humu ndani? Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ni watu wazima.
Dakika 3 Mheshimiwa.
Dakika 3. Tuchanganyeni akili zetu ili tuweze kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na muungano ambao una uwazi, muungano ambao unaeleweka, muungano ambao kila upande unaridhika. Na niwaambie, tukiwa na muungano ambao upande mmoja sehemu kubwa hauridhiki, gharama zetu za kuulinda huo muungano zitakuwa kubwa sana. Ni kama ilivyo muungano ukivunjika. Manake ni kweli ndani humu ndani kuna watu ambao ni kweli hawataki muungano, ni kweli, ama wako kwenye serikali mbili au wako kwenye serikali tatu. Muungano ukivunjika, gharama za pande zote mbili kulinda nchi zao ni kubwa zaidi kuliko muungano wa serikali tatu. Sababu mtahitaji muwe na mamanuari ya kivita ya pande zote kulinda, Zanzibar walinde, huku walinde. Kuna maeneo mpaka sasa ambayo hatujajua. Kwa mfano, tuna block ya mafuta, waziri wa nishati yuko hapa, tuna block ya mafuta namba 8, haijulikani iko wapi. 75% iko Zanzibar, 25% iko huko bara. Mtafanyaje? Mtapigana tu. Ndio maana lazima tuwe na muungano unaoeleweka, muungano ambao utaleta uwajibikaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawaomba sana, namalizia, nawaomba sana tuepuke sana lugha za chuki, tuepuke sana lugha za kibaguzi. Tunaelewa historia yetu, hatuhitaji kukumbushwa tena historia, tunaelewa. Tujadilianeni, tusikilizane, tupate mwafaka, tubakie na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pande zote zinaridhika. Nashukuru sana mwenyekiti.
Asante.